Ndugu zangu wa Tanzania, nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru kwa support na jitihada ambazo tunafanya katika nchi yetu katika kujenga taifa letu. Mwaka huu taifa letu limekumbwa na uwepo wa mvua nyingi sana ambazo tulishatabiriwa na mamlaka yetu ya hali ya hewa kwamba tutakumbwa na mvua za El Nino ambazo zinaweza zikaathiri shughuli zetu za uzalishaji. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Kilimo ina jukumu la usimamizi wa sekta ndogo ya sukari katika nchi yetu. Uzalishaji wetu wa sukari katika taifa kwa kipindi cha miaka mitatu uliendelea kuongezeka kiasi kwamba sugar gap katika nchi yetu mwaka jana ilishuka mpaka kufika wastani wa tani 30,000. Na mwaka huu tulitaraji kwamba tungeweza kumaliza kabisa gap ya sukari katika taifa letu, kwa maana ya kwamba ya msimu wa uzalishaji kufikia April mwaka huu tungeweza kuwa tumefika kiwango cha tani zaidi ya 500,000. Mwaka jana tumezalisha tani 460,000, tukawa na gap ya kama tani 30,000 ambazo tuliagiza, na tulijua kwamba tutafika mahali pa kujitosheleza. Sugar gap yetu imeshuka kwa kipindi cha miaka mitatu hii, ilishuka kutoka wastani wa tani 150,000, 200,000 mpaka kufika tani 30,000. Hizi ni kazi kubwa ambazo zilifanywa na sekta binafsi kusaidiana na serikali. Mwaka huu tumepata shock ambayo imetokana na uzalishaji wa viwandani kushuka. Tanzania tuna jumla ya viwanda vinavyo operate 7. Viwanda vikubwa 6 na kiwanda kidogo kimoja cha Manyara Sugar. Mvua hizi za El Nino zimeathiri mfumo mzima wa uvunaji wa miwa kutoka mashambani na kupeleka viwandani. Lakini vile vile kwa sababu mvua zimekuwa nyingi, mua unaovunwa kiwango chake cha sukari kimeshuka kwa wastani wa 25%. Yote haya yameathiri shughuli zetu za uzalishaji na kupelekea uwepo wa upungufu ambao umeleta shock katika soko. Sasa nini kimetokea? Mchakato wa uvunaji wa miwa huvunwa kwa mashine maalum kutoka mashambani. Mvua zilivyokuwa nyingi zimeathiri mfumo mzima wa uvunaji na hivyo kuathiri mfumo mzima wa uchakataji. Kiwanda kama Kilombero ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 700 kwa siku, sasa kinazalisha tani 250. Kiwanda kama TPC ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 450 kimeshuka shughuli zake za uzalishaji mpaka tani 180 na sasa kimepata hitilafu mkubwa ya mfumo wake wa umeme ambao umepelekea shughuli za kiwanda hichi kusimama. Kagera Sugar ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha tani 500 kwa siku, sasa inazalisha wastani wa tani 200 mpaka 300. Mtibwa ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha tani 450, sasa inazalisha wastani wa tani 120. Bagamoyo Sugar ilikuwa inazalisha tani 160, sasa inazalisha wastani wa tani 70 na hivi sasa wamesimama kufanya shughuli za uzalishaji. Kiwanda ambacho ni mali ya serikali Mbigiri, ama mara nyingi tumekuwa tukikifahamu kwa jina la Mkulazi, ambacho kimeanza uzalishaji hivi karibuni, kilikuwa kina uwezo wa kusaga na kuzalisha tani 250 na sasa kinazalisha tani 46. Ukifanya tathmini, mahitaji yetu ya sukari kwa siku katika nchi yetu ni tani 1500. Upungufu umetokana na hali hii umepelekea uwezo wetu wa viwanda kushuka kuzalisha mpaka tani 1000 na hivyo kutengeneza gap. Serikali imechukua hatua gani? Hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua ni kuruhusu uagizaji wa sukari wastani wa tani 100,000 ambao tumewapa viwanda ili waweze kuingiza hiyo sukari. Lakini na maamuzi haya ya kuwapa viwanda sio ya bahati mbaya. Kama mnavyofahamu, ni lazima tulinde viwanda vyetu vya ndani na hatulindi kwa gharama ya mlaji. Bei ya sukari kabla ya tatizo hili kiwandani, ex factory price, ilikuwa ni shilingi 2240 mpaka 2270. Na bei ya rejareja ilikuwa inatembea kati ya 2700 mpaka 3000.
Leo bei imepanda baadhi ya maeneo mpaka kufika shilingi 4,000. Serikali tumewaagiza wenye viwanda na wholesalers kuhakikisha kwamba wanasimamia usambazaji wao kama kawaida bila kumuumiza mlaji. Na hili tumeongea nao na tumewaandikia official letter. Lakini hatua ya pili iliyochukuliwa na serikali, tumetoa idhini ya uagizaji wa sukari zaidi ya tani 100,000 ambayo itaanza kuingia kuanzia tarehe 23, 24 mwezi huu. Tunaamini kwamba tani hii 100,000 ikiingia ndani ya mfumo wetu wa ugavi na usambazaji wa sukari, kitakachotokea ni kwamba stability ya bei ya sukari itarudi na upatikanaji wa sukari utakuwa kawaida mpaka kufikia tumeproject kufika katikati ya mwezi wa pili, hali ya usambazaji wa sukari katika nchi itakuwa na stability inayotakiwa na itakuwa katika hali nzuri bila madhara yoyote. Tunaamini kwamba mvua hizi zitaendelea na tunaziona zitaendelea mpaka mwezi wa pili, wa tatu. Tutaendelea kutoa idhini ya uagizaji wa sukari katika nchi ili kuendelea kumlinda mlaji. Na kama wizara tumeagiza kwamba bodi ya sukari iendelee kufanya kazi kwa karibu na viwanda na wasambazaji wa sukari kuhakikisha kwamba stability na bei ya sukari inarudi katika hali yake. Na nimewaonya wenye viwanda na wasambazaji kwamba haki ya kuwalinda tuliyowapa kama waziri mwenye dhamana, wakiendelea na hali ya kuficha sukari na kuweza kuongeza bei ya sukari sokoni, serikali itaiondoa haki hiyo ya kuwalinda, kwa sababu hatuwezi kuwalinda kwa gharama ya mlaji. Nimewaeleza hili jambo wazi na wanafahamu msimamo wa serikali katika hili. Kwa nataka niwaombe Watanzania wenzangu, katika eneo hili la sukari tunaamini tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida itakapofikia katikati ya mwezi Februari, na usambazaji wa sukari kutakuwa kuna sukari ya kutosha. Binafsi nimetembelea baadhi ya mashamba, mfano nimetembelea Kagera Bagamoyo Sugar, nimeenda kuangalia usimamizi ulivyokuwa na uvunaji ulivyokwama, nimeangalia kiwanda chenyewe kimesimama, kimeshindwa kufanya uchakataji wa sukari. Niwaombe Watanzania, hili ni jambo la mpito, ni jambo ambalo litatuathiri kwa kipindi kisichozidi siku 30, na naamini baada ya hapo tutarudi katika stability yetu ya kawaida. Na Wizara ya Kilimo tutaendelea kufuatilia kwa karibu usambazaji wa sukari. Niwaombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasisite kuangalia hali ya sukari katika maeneo yao, na pale ambapo kuna tatizo katika eneo husika wasisite kutuwasiliana na sisi Wizara ya Kilimo ili tuweze kujua eneo ambalo lina sukari ya kutosha, tunaweza kuzisafirisha sukari kuzipeleka eneo ambalo kuna upungufu mkubwa ili tuweze kutokuwaumiza walaji. Nataka niwaombe wafanyabiashara to take advantage ya hali hii, na niwaombe wenye viwanda, wana wajibu wa kuwasimamia mawakala wao kuhakikisha kuwa wanauza sukari kwa bei elekezi na mwongozo wa serikali. Hili ni jambo ambalo sote hatukulitarajia, lina kheri yake na shari yake. Mvua hizi zimekuwa na matatizo kama zinavyoathiri watu wengine, na sisi vile vile zimetuathiri katika eneo letu la uzalishaji. Kama taifa tulijiwekea lengo la kufika mwaka kesho kuwa na no importation of sugar, lakini tumeruhusu uagizaji safari hii kwa sababu ya dharura iliyojitokeza. Hakuna mwenye kiwanda ambaye mwenye uwezo wa kuzalisha tani 700 anaamua kuzalisha tani 200. Maana yake kwake ni gharama na ni hasara. Lakini vile vile wakulima wa miwa ambao wamelima miwa sana na wenyewe hawana uwezo wa kuiuza ile miwa kwa sababu haiwezekani kuvuna. Tumetumia njia mbalimbali tulivyotangaziwa na TMA kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi. Serikali iliweza kuwaomba wenye viwanda badala ya kutumia heavy equipment kwenda kuvuna, basi vile vile itumie manual labor kwa ajili ya kuvuna na kuweza kubeba miwa ile kutoka mashambani. Lakini gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa, lakini vile vile yield inapungua kwa sababu miwa inanyonya maji mengi na kupunguza kiwango chake cha sukari. Nataka niwaombe Watanzania, hii ni changamoto na serikali inafahamu na tumekwisha chukua hatua ya kuidhinisha uagizaji wa sukari, na naamini mzigo wa kwanza utaanza kuingia kuanzia tarehe 20 na kitu mwezi huu wa Januari mwishoni, na baada ya hapo tunaamini mpaka tarehe 15 20 Februari, katikati ya mwezi Februari, tutarudi kwenye stability ambayo tulikuwa tunaitarajia. Niwaombe Watanzania wawe na subira. Ninaamini ni maumivu na mimi mwenyewe ninayafeel kama waziri mwenye dhamana, na ninaelewa kwamba changamoto hii haiwaathiri walaji tu, bali vile vile inatuathiri kama taifa kwa kutoa fedha zetu za kigeni kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, lakini vile vile inaathiri wakulima ambao walikuwa wamelima miwa yao ambao wameshindwa sasa kuivuna na kuipeleka kwenye viwanda kwa ajili ya uchakataji kwa sababu ya uwepo wa mvua nyingi. Ni vizuri Watanzania wakafahamu kwamba tunapozalisha sukari katika nchi yetu kuna kipindi cha uvunaji, na mara nyingi shughuli za viwanda huwa tunazisimamisha unapofika mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Huchi ni kipindi ambacho tunakuwa tunasimamisha shughuli za viwanda. Ni kipindi ambacho labda mara nyingi mvua zinakuwa nyingi, na ndicho kipindi ambacho hutumika kwa ajili ya service. Lakini safari hii tume experience matatizo ya mvua kuanzia mwezi wa 11, tukiamini kwamba baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayajatabiriwa kuwa na mvua nyingi yangeweza kuendelea na uchakataji wa sukari, na wengine walianza kuzalisha 24 hours non-stop, tukiamini kwamba tutaweza kukabiliana na changamoto hii ili tuweze kumsaidia kumlinda mlaji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, binafsi nimetembelea mashamba, nimeenda mwenyewe, nimeona viwanda vingine vimefunga. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania kwamba tumeshaidhinisha uagizaji wa sukari, jambo hili litakwisha ndani ya muda mfupi, na tutakapofika mwezi Februari katikati tutakuwa hatuna tatizo la sukari katika nchi yetu, kwa sababu almost tani 100,000 zitakuwa zimeshaingia kwenye nchi, na wakati huo tumewahamasisha wenye viwanda waendelee kuzalisha hivyo hivyo na mazingira hayo hayo magumu ambayo tunayafahamu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.